Songa mbele ni kwamba kamati ya elimu ya Bunge la Taifa imeitaka Wizara ya Vyuo Vikuu kufutilia mbali barua za mwaliko na karo ambazo zilitumwa kwa wanafunzi na kutengeneza moja ambayo inaonyesha pesa ambazo wanafunzi wanafaa kulipa bila ya kujumuisha kiwango cha mkopo na ufadhili wa serikali. Kamati hiyo pia imeitaka wizara kuangalia upya vigezo vya kuamua kiasi ambacho kila mwanafunzi anafaa kulipa, kwani kwa sasa haviwezi kuthibitishwa. Martin Mwangi anaarifu.
Wakiwa mbele ya kamati ya elimu ya Bunge la Taifa, katibu mkuu wa elimu ya juu Beatrice Inyangala, afisa mkuu wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB na yule wa bodi ya hazina ya vyuo vikuu Geoffrey Monari walikuwa na wakati mgumu kueleza vigezo walivyotumia kuamua kiasi ambacho kila mwanafunzi anachofaa kulipa kama karo. Kwa miaka miwili tangu kubadilishwa kwa mfumo wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu, wazazi na wanafunzi wamejipata katika njia panda baada ya kupokea karo ya vyuo ya kiwango cha juu sana. Hali hiyo inachangiwa na kujumuisha kiasi ambacho mwanafunzi anastahili kulipa mwenyewe, kiasi cha mkopo ambao anastahili kulipa na ufadhili kutoka kwa serikali. Kamati hiyo sasa inataka swala hilo kubadilishwa na kuonyesha tu idadi ambayo mwanafunzi anahitajika kulipa ili wasikate tamaa.
When you went to high school X, the high school indicate to you term 1 fees is 12,000, term 2 is 15,000 or 6,000, term 3, 2,000. That is what we want to the university fee structure. To be simple, precise, and to the point. These are the issues of giving fee structure 600,000. We don't want to see it in this particular thing.
Kamati hiyo pia imeitaka wizara kuangalia upya jinsi ya kuhesabu kiasi ambacho kila mwanafunzi anastahili kulipa mwenyewe, kwani vigezo vinavyotumika kwa sasa haviwezi kuthibitishwa.
So the KRA data that we are using is for last year when you file your returns. So it is not for the current year where you are. That is why we are calling it WIP. But you can see as we are completing the process down there, the last item is KRA has now been completed. So I can actually say the only WIPs that we have there is National Employment Authority. Again, that we received static data on it. Elimu